Niwapongeze, lakini anze na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na baraza lako kwa usimamizi mzuri wa halmashauri, sababu katika wasilisho hapa kuna maeneo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kukusanya mapato kufika bilioni 9.8 si jambo la kupita hivi hivi bila kupongeza. Tumekusanya kwa kiasi cha asilimia 150.3. Ni kiasi kikubwa sana, hongereni sana. Na hapa tumejipa mtihani kwa sababu kawaida ya maisha ni kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Kwa hiyo tumejipa mtihani, tumekusanya bilioni 9.8, maanake kwa mwaka tunaokuja kuanza malengo yetu ni kwenda mpaka bilioni 10. Kama tumeweza 9.8, kumbe tunaweza tutaenda mpaka bilioni 10. Kitu cha muhimu tujipange wote, kila mmoja kwa nafasi yake, tujipange vizuri kwa ajili ya kuweza kufikia malengo haya. Nizungumzie majukumu yaliyopo mbele yetu. Wote tunafahamu kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji. Niwaombe twende tukajiandae vilivyo kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na kwa bahati nzuri nazungumza hapa, waheshimiwa madiwani wote mko kwa ridhaa ya Chama cha Mapinduzi. Kazi kubwa imefanyika, kubwa sana. Hapa tunazungumza tumevuka lengo kwa maana ya zile fedha ambazo tumepeleka kule. Kwa kama ni miradi, miradi ipo. Miradi ipo. Hakuna mahali ambapo mtu atasimama akose cha kuzungumza. Sasa swala linakuja ni wale wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji wamefanya fanyaje katika kipindi hiki, labda kama tutaangushwa na eneo hilo, lakini kama ni kazi Mheshimiwa Rais kafanya zaidi ya ilivyotarajiwa. Yeye kashafanya kazi yake, kashawaandalia mazingira mazuri ya kurudi tena kupewa ridhaa na wananchi. Kwa twende tukajipange. Mimi mwenyewe hata nikimaliza hapa, kwa sababu yale makubwa makubwa tumemaliza, sasa kilichobaki ni kujiandaa na uchaguzi tarehe 27 Novemba, twende tukafanye kazi. Kingine ni maandalizi, ili sasa ni la wataalamu wangu, maandalizi kuelekea kupokea wanafunzi wa awali na msingi, lakini na wa sekondari. Muda umewadia, hatuna muda tena. Tuangalie mapungufu yaliyojitokeza kipindi kilichopita, yawe ndiyo somo tunalojifunza kwa wakati tunajiandaa kupokea wanafunzi tena wa msingi na awali na wa sekondari. Tusije kuifanya kazi hii ikawa ni zimamoto wakati mwaka mzima tupo tunafahamu kuna ishu ya madawati, kuna ishu ya madarasa, yote haya tukayaangalie kwa wakati. Tusije kufika mwishoni inaanza na hakuna kwenda likizo, hakuna kutoka, hakuna kufanya nini, kama vile haya mambo yamekuja ni dharura. Hakuna dharura hapa, kila kitu kiko katika mpango. Ninaamini kwa upande wa awali na msingi kuna kitu kinaitwa projection, nini, maoteo. Maoteo yapo, kwa hiyo twende na maoteo tuliojiwekea tukajipange kwa mujibu wa maoteo hayo. Lakini pia upande wa sekondari tuanze maandalizi mapema, tujipange vizuri ili wanapoletwa wanafunzi tuhakikishe kwamba wote tunao uwezo wa kuwapokea kama ambavyo tumepangiwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya na mimi yametosha tu kama salamu upande wa serikali. Mimi nawashukuru sana.